Ebana, mambo vipi? Ni matumaini yangu ya kwamba hu mzima kabisa. Karibu, hii ni Ather TV. Moja kati ya habari ambazo zimeanza kuchukua kasi katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na mchezaji kutoka Singida Big Star, Mbrazili ambaye anafahamika kwa jina la Dario Federico. Moja kati ya wachezaji ambao wameonyesha uwezo wa hali ya juu sana akiwa na kikosi hicho cha Singida katika mechi kadhaa hivi, mechi takriban mbili, moja katika ile siku ya Singida Big Star Day ambayo walicheza na Zanaco, lakini pia katika mchezo wa pili wa kirafiki dhidi ya Mtibwa Sugar. Sasa taarifa zinadai ya kwamba mchezaji huyo ambaye ni mchezaji aliyesajiliwa na Singida Big Star, kuna uwezekano wowote wa mchezaji huyo kusajiliwa na klabu ya wananchi Dar es Salaam Yanga Afrika, na taarifa zinadai ya kwamba huenda mchezaji huyo akafanya mabadilishano, yeye akaenda Yanga na Yanga wakamtoa Jezi Ducapel Moloko kwenda Singida Big Star na kiasi cha pesa, alafu wao Singida Big Star wakamtoa Dario Federico kwenda kunako klabu ya wananchi Dar es Salaam Yanga Afrika. Sasa taarifa hizo zimezidi kuchukua kasi katika mitandao mbalimbali ya kijamii na vyombo vya habari, na ikatupelekea moja kwa moja kumtafuta CEO wa klabu ya Singida Big Star. Huyu si mwingine bali ni Dismas Teni. Tukamuuliza, je, taarifa hizo zina ukweli wowote? Lakini pia tunafahamu ya kwamba imekwisha kutokea hivyo kwa mchezaji Faisal Salum. Yeye pia alisajiliwa na klabu ya Singida miaka kadhaa iliyopita, lakini kabla ya kucheza basi alienda kunako klabu ya wananchi. Sasa tukamuuliza Dismas Teni, je, kilichotokea kwa Faisal Salum huenda kikaenda kutokea kwa Dario Federico, Mbrazili mwenye uwezo wa kipekee? Na haya ndio yalikuwa majibu ya CEO wa klabu ya Singida Big Star Dismas Teni.
Ni habari ambazo ziko kwenye mitandao ya kijamii, lakini officially taarifa hizo hazina ukweli wowote. Dario Federico Junior ni mchezaji wa Singida Big Stars, kandarasi yake ni ya miaka 3 na ndo kwanza iko kwenye mwezi wa kwanza tu wa utumishi wake ndani ya Singida Big Stars. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi mashabiki na wapenzi wa Singida Big Stars kwamba Dario yupo, tuko naye, na hivi tunavyozungumza, baada ya mchezo wa kirafiki dhidi ya Mtibwa jana kwenye uwanja wa Manungu, tayari timu iko Singida kwa matayarisho ya mchezo wa kwanza wa ufunguzi wa msimu dhidi ya Tanzania Prison kwenye uwanja wa Liti hapa Singida. So kila kitu kiko vizuri kwa upande wetu, na tuiache mitandao ya kijamii izungumze kile inachoweza kuzungumza, lakini ukija kwenye utaratibu, Dario Federico Junior ni mchezaji wa Singida Big Stars.
Labda huoni kwamba watu wengi watakuwa na ground ya kuongea hapa, kwa sababu hata Habibu Kiombo alisaini kandarasi ndani ya Singida na hakuitumikia hata mechi moja na akaenda Simba.
Umesema hata Habibu Kiombo, lakini huyu sio Habibu Kiombo, na nyakati zinabadilika pia. Kwa hiyo ni vyema tupende tu kusema kwamba nyakati zilishapita na nyakati zinatufundisha jinsi ya kuishi. Kwa hiyo tuko sawasawa na hatuna wasiwasi wote juu ya hilo. Dario Federico Junior ni mchezaji wa Singida Big Stars na hakuna taarifa nyingine yoyote so far.
Hakuna mchezaji ambaye hana bei. Endapo Yanga watakuja mezani wakimtaka Dario, mko tayari kumuuza?
Hauwezi kusema kwamba kwa sababu football iko hivyo, inauza, inakuuza na kununua, lakini kwa sasa hakuna mlango wowote ambao uko wazi kwa mchezaji wa Singida Big Stars kuuzwa, japo kwenye mpira biashara ya kuuza na kununua ipo. Lionel Messi amekaa Barcelona na kwenye kilele chake alitoka akaenda PSG, halikadhalika Neymar na wengineo tunaweza kuona ndio football ilivyo. Alitoka David Beckham aka Manchester akaenda Real Madrid, Steve McManaman hivyo, lakini ni pale ambapo mlango unakuwa umefunguliwa. Kwa sasa bado hakuna mlango uliofunguliwa, kwa sababu Singida Big Stars ina malengo makubwa na inatengeneza kikosi ambacho kitakuja kuleta ushindani mkubwa kwenye ligi na kutengeneza nafasi nzuri pale itakapofika mwisho wa msimu. Nyakati zimefika sasa kwa timu za nje ya Dar es Salaam pia kuiwakilisha nchi kwenye mashindano ya kimataifa. Wapo Geita Gold mara hii, mara nyingine tuna plani iwepo Singida Big Stars. Kwa hiyo hayo ndio malengo ambayo tuko nayo.
Katika mchezo wa jana mchezaji huyo Dario alionekana ameumia vibaya sana. Hebu tupe updates, vipi injury yake? Itamweka nje kwa muda mrefu ama ilikuwa tu ni maumivu madogo?
Hayakuwa maumivu makubwa sana, ni maumivu ya kawaida. Madaktari wamefanya kazi yao, wameshughulikia, yuko sawasawa, na asubuhi hii anafanya mazoezi kwenye uwanja wa Liti. Kwa hiyo hakuna shaka juu ya afya yake, mchezaji yuko sawasawa, hakuna shaka.
Dismas Ten, CEO wa klabu ya Singida Big Stars.